Naam, kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba zimewadia wakati wa Tamrini ya Channel 1 leo ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 18 mwezi Julai mwaka 2019, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba wewe na hali zako shwari mtazamaji. Tumekuandalia mengi kwenye Tamrini ya Channel 1. Kama ilivyo ada, wanahabari wetu wanafuatilia matukio kadha wa kadha katika taifa hili. Kama ilivyo ada mtazamaji, katika kaunti ya Mombasa na Juni Karisa, vile vile kaunti ya Kisumu tunasema Wanachola na wanahabari wetu hapa kwenye gatuzi la Nairobi. Na hii leo mtazamaji, tunalipiga darubini swala zima ama mkutano ambao unaendelea kwa sasa, ambapo bila shaka ni wabunge wa bunge la Afrika Mashariki wameweza kukutana kuweza kujadili mikakati bora ya kupambana na jinamizi la ufisadi. Na wabunge hao wanakutana na spika wa bunge la Seneti Kenneth Makelo Lusaka na mwenzake wa bunge la kitaifa Justin Muturi ili kuweza kuhakikisha kwamba wameweka mikakati bora kukabili jinamizi hili ambalo limechangia pakubwa kudumaza uchumi wa taifa hili. Kadhalika, waziri wa afya Sicily Kariuki anakutana na taasisi ya mafunzo kuhusu lishe bora ili kuweza kutoa mwongozo na kuelezea wananchi kuhusiana na jinsi watakavyoweza kufanikisha masuala ya lishe mtazamaji. Lakini kabla ya haya yote mtazamaji, ni bayana kwamba hii leo basi gumzo ambayo inaendelea kutamba katika taifa hili ni swala zima la mahindi hapa nchini. Unafahamu fika kwamba baadhi ya wabunge wamemtaka waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri kujiuzulu kutoka kwenye wadhifa wake pamoja na katibu wake kutokana na zogo ambalo linashuhudiwa kwa sasa, swala zima la taifa hili kuagiza mahindi kutoka mataifa ya nje. Baadhi ya wabunge kutoka eneo la North Rift wanadokeza kwamba mahindi yamo katika taifa hili ya kutosha na hakuna haja ya kuagiza mtazamaji. Hilo tutakuwa tunalizungumzia hapa kwenye Tamrini ya Channel 1 na kuweza kuweka masuala hayo kwenye mizani. Nina mtaalamu wa masuala ya kiuchumi au ukipenda mwana uchumi, si mgeni hapa kwenye Tamrini, anafahamika kama Edward Tale na Bangi mtazamaji. Lakini kabla ya kuweza kwenda mahala ambapo wanahabari wetu wamekita kambi kuweza kutufuatilia taarifa ambazo zinajiri kule, tunaanza na mahojiano, lakini wewe una fursa ya kuweza kuzungumza nasi kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa yetu wa Facebook KBC Channel 1, vile vile kwenye Twitter KBC Channel 1 na mtandao wangu wa Twitter wa moja kwa moja wa @Kipnusu Timothy. Karibu sana kwenye kitengo cha mahojiano.
Asante.
Naam, moja kwa moja kuhusiana na swala ambalo linaitikisa taifa hili, kuhusiana na mzozo ambao unashuhudiwa kwa sasa, shinikizo ambayo inatolewa kwa waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri. Zungumzia hali ya uchumi wa taifa hili na tukilenga hasa zao hili la mahindi ambalo mara kwa mara limekuwa likiangaziwa pindi kila mwaka kwamba kuna mahindi ambayo inaagizwa katika mataifa mengine, ila hali kuna wakulima ambao wamepanda mahindi wanategemea mahindi kama pato lao la kila siku.
Yeah. Asante Bwana Kip. Masuala ya mahindi ni inaleta changamoto mingi sana hii nchini. Saa hii waziri anataka kuagiza mahindi, lakini kusema kweli mahindi iko. Sasa nitakana officers wenye wako kwa ground waangalie ndio wafanye nini, wa advise waziri vizuri. Wajua mahindi ni tegemeo sana sana upande wa Western. Na indeed juzi ilikuwa hatuna pahali pa kuuza mahindi. Na baada ya miezi 3 na inasemekana hata hakuna mahindi. Kusema kweli mahindi iko na vile tu ni siasa mbaya ndio inaingia upande wa mahindi. Hata saa hii kuna mkutano inaendelea Trans Nzoia kuonyesha ama kusema ya kweli juu ya mahindi. Mahindi iko. Yeah.
Na wewe unaunga mkono shinikizo hili kwamba waziri Kiunjuri aweze kujiuzulu? Maanake hapo awali unakumbuka Rais Uhuru Kenyatta aliweka wazi, aliweza kumkosoa wazi katika mkutano mmoja wa hadhara akasema kwamba kabiliana na suala hili, maanake kulikuwa na hali ya mshike mshike katika sekta ya kilimo na akamuelezea wazi. Wewe kwa mtazamo wako unaona kwamba kidogo amekosa kuwajibika ipasavyo Au ni masuala yapi ambayo yanastahili kuangaziwa?
No, kwangu sisemi ati ajizulu. Antakana tu hii shida iangaliwe kutoka mashinani ili policy paper itengenezwe kuguide mambo ya mahindi. Ukiangalia upande hata wa ushuru, Kenya tu ndiyo nchi moja yenye naona pembejeo kama tuseme fertilizer wameshaweka ushuru. Nchi kama Uganda hakunanga ushuru kwa pembejeo za ukulima.
Kwa hivyo unaona kwamba zile farm inputs, pembejeo katika lugha lazima iweze kuangaziwa, maanake vile vile kuna mdahalo ambao ulikuwa unazungumziwa katika hasa kaunti ya Uasin Gishu na Trans Nzoia kuhusiana na jinsi bei za bidhaa ziko kwenye hali ya juu.
Ya, ndakana ushuru kwa pembejeo yote itolewe kama nchi kama Uganda ili mahindi iwe rahisi kwa hii nchi kukua, ama wakulima iwe rahisi kununua hizo, ndio mahindi ikuwe mingi zaidi. Lakini kwa saa hii tuko na mahindi ya kutosha. Mimi natoka upande wa Western wenye wanakuza mahindi, hata mimi niko na mahindi. Sasa kusema ati hakuna mahindi tulete kutoka nje sisi ya ukweli. Yeah.
Na pengine zungumzia vile vile baadhi ya wabunge ambao wamedokeza kwamba kuna hali ambayo haijaeleweka wazi kuhusiana na kiwango cha fedha ambacho kiliweza kutolewa kwenye akaunti ya Wizara ya Kilimo takriban shilingi bilioni 1.8 na ikaweza kulipwa kwa kampuni moja bila utaratibu kufuatwa. Unasema nini kuhusiana na swala hili?
Ya, hiyo swala ndi sasa imetukikisa saa hii. Sasa lazima tuangalie tujue kama ni kweli ama sio kweli. Tumeona kwa magazeti tu hii wiki hadi hiyo pesa ililipwa. Kwa hiyo lazima uangalie, inaweza kuwa ililipwa kama walikuwa wananunua mahindi bado haijajulikana. Kwa Kiingereza wanasema bado ni rumors.
Rumors.
Yeah.
Ni Tamrini ya Channel 1 na tunazungumzia kuhusiana na hali ya uchumi hapa nchini, na anayesaidia kuweka masuala haya kwenye mizani anafahamika kama Edward Tale Nabangi ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi. Pengine kabla tuchukue mapumziko, tulikuwa tunasikiza baadhi ya kauli ya kama vile waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri, mwenyekiti wa shirika la nafaka na mazao Noah Wekesa, pamoja na kauli ya wabunge kama vile Joshua Kutuny Cherang'any, Robert Kositany wa Soi na mwenzake wa Silas Tiren wa Moiben. Na ukitizama kauli ya Wekesa pamoja na Kiunjuri kidogo yanakinzana, ikizungumza kwamba Wekesa anasema kwamba mahindi iko kwa wingi hapa kwenye taifa hili, na waziri kidogo anashikilia msimamo kwamba lazima tutaagiza mahindi kutoka mataifa mengine, maanake kidogo kuna uhaba wa mahindi hapa nchini. Unasema nini kuhusiana na masuala haya na kinzana, wote pamoja wanafanya katika serikali na kidogo hawazungumzi kwa sauti moja?
Yeah, asante Kip. Kwangu nasema waziri antakana ajibike, achukue ushukani, hii mambo ya mahindi aiweke line. Kusema kweli, ofisi moja waziri hawezi sema hakuna mahindi na mwenyekiti Mheshimiwa Wekesa anasema mahindi iko mingi. Vile nilisema hapa awali, ukienda upande wa Western, hizo area zenye zinakuza mahindi, mahindi iko mingi. Watu wako na mahindi hawakuuza, walikuwa wanaongoja hadi bei ipande kidogo. Tena angalia mahindi yenyewe walikuwa wamepanda miezi 2 inakuwa tayari. Sasa lazima waziri ajibike, maofisa wenye wako ground umwambie ya ukweli ndio aamue kuleta mahindi.
Tunapozungumzia kuhusiana na swala hili kilimo, na tumesema kwamba ni masuala ambayo Rais Uhuru Kenyatta anaangazia katika ajenda nne kuu, kufanikisha ajenda nne kuu za serikali, usalama wa chakula. Wewe kama mwanauchumi, taifa hili linakabiliwa na deni kubwa. Zungumzia kuhusiana na swala hili, manake wataweka mikakati ipi kukabili masuala haya? Manake tunapozungumzia swala hili la mahindi, vile vile kuna swala ambalo vile vile linaibuka kuhusiana na deni kubwa la serikali.
Yeah. Kusema kweli deni ya serikali imekuwa kubwa. Tangu mwaka wa 2008 deni imekuwa inapanda. Yenye nashangaza ni hii deni ya siku hizi inalipa kwa miaka 4. Si kama zamani. Zamani ilikuwa inalipa kwa miaka 10. Na tena deni indakana deni ya kitaifa Vizazi ikawane kulipa, si ati sisi kati hadi ingine, iwe tu usawa.
Kutoka kizazi kimoja hadi kingine.
Lakini vile iko saa hii, kizazi yenye inakuja huko mbele wataumia sana kulipa deni ya kitaifa. Sasa inatakana ili hii deni ipunguzwe, kwanza serikali ikope kwa muda mrefu. Inasema kama miaka 10, si miaka 4 yenye iko saa hii. Hii miaka 4 utaanza kulipa hata kabla kutumia hiyo pesa ingine. Tena wakikopa, wakope pesa yenye utatumia ya kuwekeza.
Naam.
Yaani pesa ya kujenga kama viwanda, barabara. Si ati unakopa ulipe gharama ya kuendesha serikali.
Naam.
Yeah.
Hiyo ndio kero.
Yeah, hiyo ndio kero.
Naam, tukizungumzia kuhusiana na ajenda nne kuu, uimarishaji wa viwanda, manake ni hali ya uchumi tunazungumzia, na uimarishaji wa viwanda imekuwa ni mojawapo ya masuala ambayo vile vile kiongozi wa taifa analizamia kwa pakubwa. Zungumzia kuhusiana na viwanda, serikali imeweka mikakati bora kuweza kuhakikisha kwamba viwanda ambavyo hapo awali vilikuwa havijaweza kufufuliwa vimeweza kufufuliwa. Na wewe unatoka eneo la magharibi, angazia viwanda kama vile viwanda vya sukari. Kidogo kumekuwa na changamoto, wakulima katika eneo hilo wamekuwa wakilalama kwamba kuja kuwa na mikakati bora ya kuhakikisha kwamba wao wanaweza kupata mapato kupitia pengine zao la
Ndio.
sukari au miwa, na kidogo wanaona kwamba wamepunjwa jasho lao. Unasema nini kuhusiana na masuala haya?
Ya kusema kweli, upande wa magharibi sana sana viwanda vya miwa mingi ziko mashakani.
Naam.
Ya hawalipi wakulima tena hata malighafi raw material yao miwa. Saa hii wakulima wameanza kuacha kupanda miwa. Yeah. Sasa ubaya ni hizi viwanda wakati mmoja kama ya Nzoia walikuwa wakakopa mkopo gharama juu ili kununua factory ingine, yani mila ingine, lakini hiyo hawakununua mashine ingine, lakini hawakununua.
Na vile vile mashine.
Sasa hiyo deni iko sasa, tuseme ziko na loans kubwa na hii ni ya gharama kubwa. Sasa hata ikifanya nini tena, angalia wafanyakazi kama factory ya yetu ya Nzoia imeandika wafanyakazi wengi sana. Sasa hizo viwanda lazima serikali iende lipe hizo madeni tena zote ziwe privatized, yani zibinafsishwe ili zianze kutoa faida. Saa hii siko mashakani.
Na pengine wewe kama mtaalamu wa masuala ya kiuchumi, viwanda ambavyo unazozungumzia kama vile viwanda vya sukari kama kiwanda cha sukari cha Nzoia na Mumias na viwanda vingi ambavyo viko kwenye taifa hili, kando na masuala ambayo umezungumzia kwamba kuna kidogo kutoweka mikakati bora, pengine kununuzi wa mashine, ni swala lipi ambalo vile vile linaathiri? Maanake sifahamu kwamba ni swala hilo tu pekee ndio ambayo inaathiri sekta hii ya miwa hapa nchini. Pengine ni masuala yapi? Pengine je, pengine ni uongozi mbaya au ni nini?
Yeah.
Maanake kumekuwa na lalama kwamba vile vile kumekuwa na ubadhirifu wa fedha kwenye viwanda tofauti, baadhi ya viongozi wakuu serikalini, baadhi ya wale ambao wametwikwa jukumu la kuweza kuongoza kwenye viwanda hivyo wanatuhumiwa kuhusika na visa vya ufisadi.
Yeah.
Pengine zungumzia swala hili.
Yeah. Vile unasikia saa hii wanatakana walete mahindi kutoka nje. Vile vile hii viwanda kuna sukari ingine inaletwanga ndani. Wanaagiza sukari kuja kuuza hapa Kenya na tuko na sukari ya kutosha.
Naam.
Sasa hiyo sukari vile vile hiyo unasema ya kimagendo inakuja kwa market, kwa black market, inaharibu uchumi wa viwanda zetu.
Ile sukari ya kimagendo yenye ilikuwa hapo awali wa nchi.
Yeah.
Kwa mtazamo wako unaona kwamba hizo kuagiza sukari vile vile kutoka nje ni inadidimiza wale wakulima wa zao hilo.
Nje inachangia kabisa kabisa. Sasa yeah. Sana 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 nikimalizia kwa hiyo point, hiyo sukari iko bei rahisi kuliko yenye inatoa na itolewa na hizi mafactory.
Naam.
Yeah.
Na tunapoagana na masuala haya ya viwanda, hatuwezi kukosa kuzungumzia vile vile swala zima la wale viongozi. Tunafahamu kwamba masuala haya yameweza kuangaziwa kwa pakubwa hapo awali, baadhi ya wale ambao walituhumiwa, maanake ufisadi vile vile umechangia kama nilivyodokeza, na wale ambao walihusika, baadhi ya viwanda katika eneo hilo, kuna baadhi ambao walituhumiwa na wakaweza kushtakiwa, lakini tunaona kwamba bado wanahudumu kwenye viwanda hivyo.
Unaona kwa mtazamo wako ni masuala pia ambayo inastahili kufanywa? Maanake kero kubwa, maanake hapo awali kulikuwa na taarifa ambayo tuliweza kuandaa, baadhi ya wakulima wakilalama kwamba mbona mtu fulani bado anashikilia nafasi pengine ya usimamizi kwenye kiwanda fulani licha ya yeye kutuhumiwa kuhusika na ubadhirifu wa fedha. Pengine zungumzia swali hili.
Ya, wajua sheria zetu zinasema wewe ukiwa suspect si ati uko unaweza fungwa. Sasa hao wanatuhumiwa kuharibu viwanda, mambo yao iko kotini. Sasa baadaye koti ikiamua wako na kesi ya kujibu ama wako na walifanya mambo mabaya kwa usimamizi, hapa ndio sasa watatoka ushukani mkono wake.
Sheria ichukue mkondo wake. Naam.
Lakini saa hii huwezi sema ati huyu aliharibu hii kiwanda kama kesi iko kotini. Yeah.
Na pengine Tale, zungumzia mikakati ambayo Wizara ya Kilimo inastahili kuweka hasa katika kuafiki uimarishaji wa viwanda, manake tunapozungumzia tu viwanda sio viwanda vya sukari. Hivi majuzi rais aliweza kufufua kiwanda kule Rivatex, na pengine zungumzia ni masuala yapi ambayo Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake Dr. William Ruto anastahili kuangazia kwa pakubwa ili kufufua viwanda, manake tunapozungumzia kufufua viwanda inawapa fursa vijana waweza kupata ajira, manake kuna changamoto ya ajira hapa nchini. Zungumzia swala hili.
Serikali saa hii inatakana kwanza hizi madeni zote hizi viwanda ziko na serikali ijaribu zote zilipwe. Ikishalipa hizo, and vile nilisema ianze na hizi viwanda kubinafsisha, yani siwe privatized, ili wenye waagiza wakuje wafanye nini, waanze kusimamia hizi viwanda, watu wenye wameweka mali yao hapo. Yeah.
Naam. Haya, turejee hapa kwenye taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari siku hii ya leo. Ben Chuba anafuatilia kuhusiana na zogo ambalo linaendelea, maanake ni hali ya uchumi ambayo inatikiswa katika taifa hili. Tunapozungumzia kuweza kuhakikisha kwamba taifa hili limepiga hatua kimaendeleo, masuala ya uchumi ndiyo yanaangaziwa kwa pakubwa, na swala zima ambalo taifa hili limeweza kutilia mkazo ni kuhakikisha kwamba ugatuzi unafaulu. Na wewe kama mwanauchumi, tumeshuhudia malumbano, vuta ni kuvute baina ya bunge la seneti, bunge la kitaifa, wabunge wale wabunge wakisisitiza kwamba wao wana mamlaka zaidi, vile vita vya ubabe kimefikia kiwango kwamba pesa ambazo zinahusisha kufanikisha ugatuzi mashinani haijatolewa hadi kwa sasa, hadi magavana pamoja na maseneta wakafanya maandamano pamoja na wakilishi wadi ili kutafuta suluhu la kudumu kuhusiana na swali hili. Zungumzia inaathiri kivipi uchumi na masuala haya ya mvutano ambao unashuhudiwa?
Ya, kwanza bunge la Seneti na bunge la kitaifa kuna hiyo mvurutano. Unajua katiba yetu haikubainisha vizuri bunge gani iko na mamlaka zaidi.
Naam.
Wajua nchi zingine bunge la Senate inaitwa upper house, lakini katiba ya Kenya haisemi hivyo. Ndio naona iko hii mvurutano na ugatuzi. Mambo ya ugatuzi, ugatuzi inafanya vizuri saa hii. Ukitembea hata hapa Pumwani sasa, enda angalia hospitali iko sawa. Tena mambo ya pesa, wacha mambo ya
Ukisalia kwenye ugatuzi, umefaula huko mashakani, manake zogo hili ambalo tunashuhudia.
ugatuzi umefaulu. Vile vile nimesema, ukiembea kwa makaunti saa hii uko na barabara, siko na hospitali zinafanya kama Pumwani nilikuwa huko juzi, nikaona inafanya vizuri. Tena mambo ya pesa, pesa inapeana kwa counties. Magavana wanasema hiyo pesa haitoshi, ama tunajua hiyo pesa haitoshi, lakini kitu yenye nashangaza kuna kaunti zingine zinarudisha pesa ati pesa imekuwa mingi sana. Kama April tuliona kaunti ya Baringo ikarudisha 1.4 billion to National Treasury kusema hii pesa imebaki, sisi tumefanya kila kitu. So naona sasa mambo ya pesa lazima iangaliwe, sheria itengwe, tujue Seneti ni upper house na bunge la kitaifa ni lower house.
Kwa hivyo kwa mtazamo wako unaona kwamba ugatuzi hujafeli, hauko mashakani kutokana na vuta ni kuvute, kwamba fedha hizi ambazo zinatolewa, manake kulikuwa vile vile na gumzo kwamba kuna fedha ambazo bado zipo kwenye akaunti za serikali za kaunti tofauti tofauti.
Haujafail, hauko mashakani, kisha mashakani sema county. Yeah, pesa bado ziko. Simesema hiyo mfano ya Baringo. Sasa ni kuangalia tu watengeneze sheria tena, hiyo sheria pesa zinatakana ziende kwa county, siwe Ya kutoka kwa mapato ya serikali, revenue.
Ya serikali
Si hata serikali iende ikope pesa ndio ipeane county.
ikope.
Yeah.
Kuhusiana na mgao wa fedha ambao umetengewa, manake zogo liliibuka baada ya bunge la seneti kudokeza kwamba wanahitaji takriban shilingi bilioni 327 na bunge la kitaifa ikishikilia kwamba lazima iwe 316. Kwa mtazamo wako, tunastahili kuongeza fedha hizi ili kuweza kufanikisha ugatuzi mashinani, au wabunge kwenye bunge la kitaifa wako sawa kuweza kusema kwamba takriban shilingi bilioni 316 inatosha kufanikisha ugatuzi mashinani?
Yeah, kwa mtazamo wangu, wajua hii kitu inaitwa yani pesa yote national budget. Baadhi ya pesa hapo inakopwa. Sasa wabunge waliangalia hiyo kiwango waliweka ni kiwango yenye inatoka kwa revenue, inaitwa revenue, yani yenye mapato ya nchi.
Mapato.
Sasa na kwa sababu kuna ukienda kwa kaunti zingine za counties bado pesa iko. Sasa kuongezwa na hata hawajatumia hii yenye iko, tuseme kama Baringo warudisha. Sasa mimi naona saa hii lazima kwanza wabadilishe katiba vizuri, hii deni ya kitaifa ifanye nini, ipunguke, ndio tuongeze pesa ya kaunti. Kwa vile kuongeza unakopa tu kupeana kaunti.
Tujaweza kumakinika sisi kama wananchi katika kuhakikisha kwamba tunaangazia swala hilo kwa pakubwa, kuhakikisha kwamba wale ambao wanapata nafasi tofauti, pengine iwe ni kuwakilisha kwa gavana, kwa seneta, mbunge wa kaunti, kiwango cha mwakilishi wa kina mama, wakilishi wa wadi na wale wabunge wateule, wanaweza kuwajibikia majukumu yao ipasavyo. Je, kwa mtazamo wako, viongozi ambao tunawachagua kwa sasa hivi na wananchi wanapowachagua viongozi kama hao wanaotwikwa jukumu hili wanawajibika ipasavyo, na pengine masuala yapi ambayo yanastahili kuangaziwa ili kurekebisha iwapo kuna pengine masuala ambayo hayajaweza kufanyika vema kuhusiana na kuchagua viongozi ambao wanawakilisha wananchi?
Vile hapa nimesema nyuma, tuko na wawakilishi wengi sana. Tena unaona kama juzi wabunge wetu wanaenda bunge wanaanza marupurupu ya nyumba.
Masuala ya marupurupu ya nyumba,
Mimi nasema hivi, wakati unatafuta kazi wana keep, unajua mishahara yako iko ngapi. Sasa si vizuri wewe unafika bunge ama unafika hapa tena unataka mishahara kubwa zaidi. Yeah. Tena lazima ijulikane uwakilishi si usimamizi. Yani leadership na management. Uwakilishi si usimamizi. Sasa wajua uwakilishi ni uongozi.
naam, kutoa mwongozi bora.
Sasa si hatuna uongozi bora tena kuwakilisha watu wako. Si hatuenda hapo tena waanze marupurupu mingi. Wakati ulikuwa unapiga campaign, so ulikuwa unajua mshahara kwa bunge iko ngapi? Yeah. Sasa nitakana katiba yetu iweke wazi. Iweke wazi hizi vitu yote ili mtu akichaguliwa anajua tu jukumu yake ni nini. Yeah.
Na pengine kuhusiana na swala hili, maanake ni swala ambalo vile vile linaibua mchecheto. Baadhi ya wale ambao wanatafuta uungwaji mkono kila mara wanapotafuta uungwaji mkono wanatumia lugha nzuri ya kuweza kuwarai wananchi kuweza kuwapigia kura na kutoa ahadi ambazo baadaye wanashindwa kuweza kutekeleza. Ni nini hasa kinatendeka? Maanake ukitizama baadhi ya wale ambao wamekuwa wakitafuta uungwaji mkono wamekuwa wakitoa ahadi nyingi zaidi, na wananchi kwa sasa wanalalama kwamba wewe kama mbunge ulitoa ahadi hii, wewe kama gavana ulitoa ahadi kama hii, lakini haujaweza kutimiza ahadi hizo. Maanake Waswahili wanasema kwamba ahadi dawa ya deni ni kulipa.
That and then. Yeah. Asante kwa hiyo kuswali. Nataka kusema hivi, saa zingine kama unatafuta kura, unataka kuingia kama governor, senator, unaahidi mambo mingi. Lakini wakati umeingia ofisi ndio sasa utajua ukweli wa mambo. Kama kuna tuseme wabunge wengine wa governor walikuwa wanasema sisi tukiingia ofisi tutatoa hii kama mama hii ushuru tunajua, baada akiingia ofisi anajua kumbe hii ushuru nitakana niyatumia afanye nini kuendesha serikali. Sasa watu hawajuangi nini ukweli wa mambo.
Kinacho ukweli wa mambo kwa mtu ambaye anahudumu pengine katika nafasi.
Akiingia ndiye anajua ukweli wa mambo, inakuwa ngumu kutimiza ahadi zingine. Na hiyo ni kawaida ya binadamu.
Kwa hivyo wewe kama mtaalamu wa masuala ya kiuchumi, kwa yule ambaye kwa sasa kwa fahamu fika kwamba amesalia miaka miwili na wengi watakuwa wanajibuka wakitoa ahadi mbalimbali, kwa yule ambaye anatizama na pengine anatapania kuwa kiongozi, ni mbinu zipi ambazo mtu anastahili kuweka ili kuweza kufanikisha pengine maendeleo, na Pengine wengi wanasema kwamba mtu anapotafuta uungwaji mkono au anatafuta kura kwa pengine mbunge, seneta, wakilishi wa wadi, huwa hajafanya uchunguzi kuhusiana na masuala ambayo huwa anaibuka, majukumu ambayo anastahili kufanya, kama pengine ni masuala ya fedha, ni mikakati ipi ambayo anastahili kufuata ili kuweza kuhakikisha kwamba pengine fedha kutoka kwenye hazina ya serikali inatolewa na masuala kama hayo. Ni nini hasa inastahili?
Yeah, inastahili mtu afanye uchunguzi, ajue ukweli wa mambo. Kwa Kiingereza wanajua research. Lazima mtu afanye uchunguzi, utafiti, ajue ukweli wa mambo.
Utafiti.
Ndio sasa akipeana ahadi ajue hiyo ahadi, akiingia ofisi atafanya nini, atatimiza. Si vizuri kupeana ahadi yenye hujachunguza, hujafanya utafiti vizuri. Yeah.
Naam, salia na dakika chache kutamatisha Tamrini ya Channel 1. Pengine zungumzia kuhusiana, tulikuwa tumeguzia usalama wa chakula, masuala ya kilimo na uimarishaji wa viwanda, vile vile masuala ya afya, maanake tumeona mikakati kabambe ikiwekwa na Rais Uhuru Kenyatta kufanikisha masuala ya afya, maanake afya bora kwa wote ni mojawapo ya masuala ambayo inaangaziwa pakubwa, waziri wa afya Sicily Kariuki, na afya imegatuliwa. Kumekuwa na lalama kwamba kidogo kuna fedha ambazo bado iko kwenye serikali za kitaifa, ndio maana kuja kwa kuna kufanikisha masuala ya afya. Maanake kwa kiwango kikubwa Rais Uhuru Kenyatta amepatiwa sifa kedekede kuhusiana na kufanikisha masuala ya afya. Zungumzia kuhusiana na afya kugatuliwa, maanake kulikuwa na mdahalo kwamba afya irudishwe kwenye serikali za kitaifa, maanake kuja kuwa na utaratibu ambao unafuatwa katika kuweza kuhakikisha kwamba masuala haya yanaweza kufanikishwa katika maeneo tofauti katika kaunti zote 47.
Yeah. Kulingana na mimi afya ingetatuliwa. Ukiangalia tuko na shida mingi kwa serikali ya kaunti.
Ingesalia kwenye serikali za kaunti.
Ama takana serikali ya kitaifa ebuni commission, kama tuko na teachers tume, tuko na Teachers Service Commission ili isimamie mambo ya afya.
Tume.
Afya iko changamoto sana kwa counties, mambo ya afya. Afya ingetatuliwa kama vile finance na security na foreign affairs. Hizi nne zingebakia serikali ya kitaifa. Yeah.
Kwa hivyo masuala kama afya, unapozungumzia masuala ya taasisi za rufaa ambazo vile vile wanasema kwamba bado haijagatuliwa, kunakuwa na kuchanganyikiwa ni nani anastahili kutekeleza masuala kadha wa kadha.
Yes.
Pengine kuhusiana na afya, maanake hapo awali kulikuwa na mikakati ambayo ilikuwa imewekwa kuhakikisha kwamba kwa mfano hospitali au vituo vya afya mashinani ambavyo vimeathirika pakubwa, au pengine yule mama mjamzito anakuwa anakabiliwa na changamoto ya kuweza kufika pengine kwenye kituo cha afya. Wewe umekuwa mashinani, kiwango kipi au tumefikia wapi kama taifa kuweza kufanikisha masuala haya, kupunguza vifo ambavyo vimekuwa vikitokea akina mama wanapojifungua?
Yes.
Unapata kwamba kituo cha afya kiko mbali zaidi. Kwa mtazamo wako, tumeweza kupiga hatua, wale magavana wamewajibika ipasavyo kuimarisha vituo vya afya? Wewe unatoka eneo bunge la Kabuchai au eneo la Magharibi, kaunti ya Bungoma, zungumzia kuhusiana na kufanikishwa kwa pengine vituo vya afya katika maeneo haya.
Yeah. Serikali za kaunti zimejaribu kuweka barabara mzuri, kama pale natoka barabara zimewekwa za kusaidia wakina mama kufika nini kwa hospitali. Tena zahanati zimejengwa mingi kusema kweli, lakini vile tu kama juzi tulisikia sijui kaunti hizi zilipewa mashine ya X-ray bila kushauriwa ama bila kuulizwa kama zinataka hizo mashine. Sasa mambo ya afya bado haijafaulu sana kwa ugatuzi.
Unapozungumzia kwamba kama mashine imezinduliwa, kuna vile masuala ambayo yameletwa kwenye kaunti, lakini kumekuwa na changamoto moja kwamba ndio kuna kituo ambacho kimewekwa, kituo cha afya, na wananchi wanalalama wanapokwenda kwenye vituo hivyo pengine hawapati huduma bora, hakuna madawa. Ni masuala yapi ambayo kwa sasa serikali za kaunti zinastahili kufanya ili kufanikisha hili? Maanake jengo tu haliwezi kuhudumia mwananchi anapofika pale, dawa na masuala kama hayo ndio imekuwa kero. Unasema
Serikali inatakana mambo ya madawa ichunguze, serikali ya counties inunue ili mtu akienda hospitali madawa ziko. Na indeed, kama kusema kweli, tuko na mama waziri wenye wanahusika. Yeah.
Tukitamatisha, neno lako la mwisho kwa yule ambaye anatizama kuhusiana na masuala ambayo tumekuwa tukizungumzia kuhusiana na zogo ambalo linashuhudiwa kwa sasa kuhusiana na mahindi. Wewe waziri kwa sasa anatizama na pengine wale washikadau katika sekta ya kilimo wanatizama, toa kauli ambayo itatoa mwongozo na mwafaka na kutatua swala hili, manake wakulima wanalalama kwa upande mmoja kuhusiana na wao wako na mahindi ya kutosha na hawapati pengine mahali ambapo wanapeleka. Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao NCPB, kama alivyodokeza Noah Wekesa, kuna mahindi kule lakini kuna kero. Zungumza kwa wale ambao wanahusika kwa sekunde 30 tukitamatisha.
Okay, kitamatisha, mimi nataka serikali iboreshe marketing ya mahindi. Unajua mahindi kama uko na gunia moja huwezi peleka Cereals Board, si kama miwa ama tuseme kahawa. Sasa inatakana ili serikali iingilie hii mambo ya mahindi, iweke mikakati biashara vizuri, bei nzuri.
Weka biashara, bei nzuri. Naam, asante sana kwa kujinafasi kwenye kitengo cha mahojiano na hapa kwenye KBC Channel 1, na kila laheri kwa yote ile ambayo unafanya kama mwanauchumi na kusaidia kukuza uchumi wa taifa hili. Mtazamaji, tumefikia tamati kitengo cha mahojiano na Tamrini Channel 1. Nasema asante sana kwa kuchukua muda wako mahususi kutizama kitengo hiki. Ambaye amekuwa akizungumza nami kuweka masuala haya kwenye mizani ni mtaalamu wa masuala ya kiuchumi Edward Tale Nabangi. Kwa niaba ya jopo nzima ambalo limeweza kufanikisha Tamrini ya Channel 1, akiwemo wewe mtazamaji kwa kutizama na vilevile wapiga picha, nasema endelea kutizama runinga yenye ushawishi mkubwa. Mimi naitwa Timothy Kipnusu, tukutane tena Jumatano wiki ijayo kwenye Tamrini, japo siku ya Jumapili utanipata kwenye Darubini ya Channel 1. Endelea kutizama. Kwaheri.